Viongozi wote walioko meza kubwa pamoja na wachezaji wenzangu wa zamani wa Zanzibar na Tanzania kwa pamoja. Mimi leo nimefarijika sana. Nafasi hii nilikuwa naitafuta muda mrefu, mpaka leo nimeipata, na ninamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambayo hivi karibuni tulionana naye sisi Zanzibar All Stars, akatuahidi kwamba nitakuleteni waziri husika mumweleze matatizo yenu. Namshukuru sana Mheshimiwa Makamu. Na yeye nakumbuka katika historia ni mchezaji wa zamani vile vile wa timu ya Chipukizi huko Pemba. Mimi naitwa Abdalla Maulidi, mchezaji wa zamani wa timu ya Navy, baadaye ikabadilishwa jina ikaitwa Kemkem. Nimekuwa mwalimu wa timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars, ndio mwanzilishi. Nilikuwa mwalimu msaidizi kuanzia 2002 mpaka 2006. Nilikuwa mratibu wa soka ya wanawake Zanzibar 2002 mpaka 2007. Hivi sasa ni mwalimu wa maveterani wa Tanzania All Stars. Tunayo timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo inahusisha wachezaji wa pande zote mbili wa Jamhuri ya Muungano, na hilo nimekuwa nikilisimamia vizuri. Nimecheza timu ya taifa Zanzibar 77 mpaka 81. Naanza kuzungumza mimi mara nyingi nakwenda kwenye mstari, sibabaiki katika kuzungumza soka la Zanzibar. Mpira wa Zanzibar umepotea, haupo kabisa sasa. Na kwanza nitakwenda katika swala la kwanza, tunazungumzia wawekezaji katika soka la Zanzibar. Tumekuwa tukipiga kelele sana sisi, hatupati wadhamini, hatupati wadhamini, jambo ambalo si kweli. Wadhamini tunawapata, lakini tunashindwa kuwaweka vizuri, matokeo yake wanapotea. Katika miaka ya nyuma tulikuwa tukipiga kelele, na sisi huko wadau tulikuwa tukipiga kelele, sio viongozi wenyewe wa ZFA, sio hao tokea huko nyuma. Sisi tulikuwa tukipiga kelele tupate wadhamini, tupate wadhamini, tupate wadhamini, tupate wadhamini. Tumewapata ZANTEL ndio wa mwanzo, wadhamini wa mwanzo kwa ZANTEL. Baada ya mwaka mmoja tu ZANTEL, kutokana na madudu yaliyofanyika, wakaondoka zao. Tukapiga kelele tena sisi tunapiga kelele sana kwenye redio, tunageuza majina, lakini kwa kuwa mpira unatuuma na wakati wetu tulifanya vizuri, lazima tuumie. Tunasononeka sana sasa. Usizione hizo nyuso hapa, zinasononeka sana. Kwa hivyo baada ya kuja ABC Bank, walikuja hapa, kishindo walichokuja nacho ABC Bank baada ya kuondoshwa ligi ya Muungano, ambayo sisi tunasema mpaka leo kwamba kuondoshwa kwa ligi ya Muungano ndio soka la Zanzibar limepotea. Kwa hivyo wakaja ABC Bank hapa wakadhamini Super 8 na walitia mkataba miaka mitatu, lakini madudu yaliyofanyika mwanzo mwanzo tu ABC Bank wakaondoka, na madudu yamefanyika huko huko ZFA. Wakaja tena Grand Malt. Wadhamini sisi hawatutaki, wanatutaka, lakini sisi hatuwaweki vizuri. Matokeo yake Grand Malt kaondoka, ABC Bank wameondoka. Sasa bado tunazungumza wadhamini, wadhamini. Mdhamini analeta pesa yake, kama ukuitunza atakaa? Hakai.
Sauti yako inasikiliza nje.
Hakai mdhamini. Kwa hivyo nimeweka swali langu la mwanzo, wawekezaji katika soka la Zanzibar wanakimbizwa. Wao wenyewe wanataka kukaa, lakini wanakimbizwa. Kwa wametukimbia leo, tunalia. Hilo la kwanza kuhusu wawekezaji. Tukatafute sababu kwa nini wawekezaji wameondoka. Sababu ziko ZFA. Kama viongozi waliokuwepo zamani, walikuwa viongozi wengi hapa ndio waliosababisha wakimbia hawa wadhamini waondoke. Kwa hivyo iko haja kuwauliza ilikuwaje wadhamini wakaondoka. Wenzetu wanaendelea huko na wadhamini. Hilo swala nimemaliza, linaweza likachangiwa baadaye. Soka la Zanzibar limekufa kwa sababu ya ubinafsi, ubinafsi uliokithiri, na ukiuchambua ubinafsi utakuta ubadhirifu, ubabaishaji, uroho, uchoyo.
Na hapa Bangu. Haya mambo yamesababisha mpira wa Zanzibar kuporomoka. Sisi tunasikitika leo kabisa, haiko Zanzibar katika ramani ya soka. Mpaka nakumbuka katika kumbukumbu za mwisho Zanzibar kuchukua kombe ilikuwa mwaka 2003, timu ya taifa ya vijana, na walimu wa timu hiyo leo wako vitandani. ZFA hata hawana habari na viongozi. Kwa hivyo ndo mara mwisho. Tukirudi tena katika kumbukumbu ya soka la Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano, maana ligi ya Muungano bwana, timu za Zanzibar na bara zilikuwa zinakwenda sambamba, tunakula sahani moja, na wapenzi wa soka wa Zanzibar walikuwa wanatoka mashamba Makunduchi, Nungwi huko, wanakuja na gari za mbao pale mashambani, saa 8 mchana pamejaa. Leo ende nani kuangalia mpira wa ligi Zanzibar? Mimi mwenyewe siendi kabisa, maana nitapata homa. Kwa hivyo miaka hiyo tulikuwa tukicheza sisi ligi ya Muungano ambayo imeondoshwa. Watu wamekaa tu, sijui kama walipana posho wale siku ile, wakakaa wakaiondosha ligi ya Muungano eti kwa sababu ati Zanzibar tunashiriki Club Champion Africa peke yake. Kwani kushiriki peke yake ndio nini? Wakati ligi ya Muungano ilikuwa ikizisaidia sana timu za Zanzibar katika kucheza mpira, kupata mazoezi, kufahamiana na wenzetu bara. Wenyewe hata wakituona walikuwa wanajua leo hapa hamna mchezo. Mwaka 1984 fainali ya Simba na Kemkem pale, Fati walilisahau kombe, ati walilisahau kwamba wakijua kwamba Simba washashinda, kumbe mechi hata haijachezwa. Tulipocheza mechi, Mwenyezi Mungu akasema hataki ubingwa Kemkem, tupeni kombe letu, hawapo. Tukalifuata kule saa 8 usiku. Na tunajaribu kuzungumza historia ambayo sasa hivi hakuna, hazizungumzwi kabisa, kwa sababu viongozi wa ZFA wanatafuta umaarufu kwenda kugombea pale. Wewe sema mwenzangu, wanaingia kukuta mtu ana digrii ya mifugo huko anaenda kuongoza ZFA. ZFA lazima iongozwe na wachezaji wa zamani, na hii inatoa pendekezo, sio sote, wateuliwe wapo wachezaji wa zamani hapa watasaidia kuhusu maendeleo ya soka la Zanzibar. Lakini ukionekana mchezaji wa zamani, ondokeni, hamna nafasi. Haya ndio matatizo. Kwa hivyo imepelekea sasa hivi Zanzibar soka halipo, halipo kabisa. Namba 2. Nambari 3, ushirikiano wa TFF na ZFA. Sisi hatuoni, na waandishi wa habari nataka hili walizungumze. Zamani wana wakati wetu, wakati wa ligi ya Muungano, maana ligi ya Muungano ndio ilikuwa ikiwashirikisha viongozi wa TFF na ZFA kukaa pamoja kila mara, na mambo mengi walikuwa wanaamua pamoja. Sasa kuondoshwa ligi ya Muungano, viongozi wa TFF wanafanya yao na viongozi hawa wanafanya yao, hakuna. Na waandishi wa habari wapo. Leo viongozi wa TFF wanapotia mkataba katika Taifa Stars wanakuwepo wao peke yao. ZFA ambao wanapaswa wawepo, sijui kama wanajua wajibu wao. Viongozi wa ZFA wanapaswa kujua kwamba ZFA imo ndani ya TFF, sijui kama wanalijua hilo. Sasa ikiwa kwa kaka yako huendi kila siku huendi, mwambie kaka, nakuja leo na shida moja mbili tatu, hakufukuzi. Lakini udhaifu wa viongozi wa ZFA ndio unawafanya sasa viongozi wa TFF wafanye mambo peke yao. Kuna kocha huyu mzungu huyu juzi karejeshwa tena, nani yule? Poulsen. Poulsen aliongoshwa, ilitokea skandali moja pale akaongoshwa wakati wa utawala wa Malinzi. Leo karejeshwa tena yule yule, kachagua wachezaji 49 wa Taifa Stars. Na wauliza waandishi wa habari wanifuatilie, kuna wachezaji wangapi kutoka Zanzibar? Jamhuri, kocha Jamhuri juzi kachukua wachezaji, yule msema aliyosema bwana Ngorongoro si Serengeti, kila na wachezaji wangapi kutoka Zanzibar? Na zamani mambo haya kulikuwa hakuna. Zamani panga pangua Taifa Stars 6 7 kutokea Zanzibar, na wakenda kule wanajulikana kwa sababu ya ligi ya Muungano. Maana mchezaji unamchagua kiwanjani, mchezaji mchagui barabarani. Na leo Mheshimiwa Waziri, nivumilie na mambo mengi sana, kwa sababu mimi nilipokuwa mwalimu wa timu ya soka ya wanawake nimepata changamoto nyingi sana, lakini mtu mzima alikuwa anavumilia tu, na lengo langu lilikuwa nataka Twiga Stars iwe na wachezaji kutoka Zanzibar na bara, ndio timu zetu za taifa za Muungano hizi. Ule muungano unakuwa mtamu. Haya Zangu niko vizuri tu, lakini bado nafuatilia ligi za Uingereza, ligi za Italy, ligi ya bara. Maana ligi ya bara sasa ndio mfano wake ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano ilikuwa na ushindani mkubwa na tulikuwa tunapata sapoti kubwa. Malindi, Kemkem zimefanya vizuri sana, Sports Simba, Miembeni. Timu hizi bwana, timu za bara zikija zilikuwa zinasema yes, hapa leo tunakwenda Zanzibar. Leo tumeiondoa ligi ya Muungano kwa utashi. Tumesema utashi tu wa watu. Mtu anakwenda pale hajui kuongoza mpira, unaiondoa ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano unajua faida yake. Kwanza kuhurumisha Muungano wenyewe. Ligi ya Muungano ilikuwa si mchezo, hatumi mtoto jikoni. Na wenyewe bara wanajua. Malindi wamechukua ubingwa wa kwanza wa Tanzania, Kemkem wamechukua ubingwa pale Zanzibar. Na wakati ule mpaka marehemu Maalim alituita ofisini kwake wakati ule waziri kiongozi, akatuambia bwana, mkishinda leo nitakufanyeni vitu hamjawahi kufanyiwa. Hapo tutakuja. Sisi tulikuwa tuko pale na wasiwasi, atatufanyia nini, atatufanyia nini? Tukamwambia sisi bwana, si siku ya fainali tu, kwa sababu tulikuwa tunajiamini na watu wameona pale tarehe 22 Oktoba mwaka 1984 katufanyia mambo mawili, katupa baskeli. Na wakati ule ukipanda rali bwana, miaka ile ya Mwingereza unaonekana wewe mjini. Rali bwana kwa shilingi 3800, rali ya Mwingereza katupa. Na kwa wakati ule zawadi zilikuwa zinaridhisha, kwa sababu wakati ule tukaambiwa twende wiki mbili Ngorongoro kwenye mboga. Kwa hivyo tunachotaka kusema, tupate wachezaji wa zamani wapewe nafasi katika soka la Zanzibar. Sio wote, lakini watafute watu ambao wana uchungu, wanauelewa. Maana mpira bwana unaendeshwa na vitu vitatu: kanuni, taratibu na sheria za soka. Huwezi kuendesha mpira kwa utashi. Juzi juzi nimemsikia mrajisi hapa anawapiga hapo mzee, kaambia mambo yote tulizungumza mimi siyakubali. Sijui kama mnakumbuka, mimi niangalia gazeti jana. Mrajisi anasema hivyo mnavyosema sivyo, mpira hauendeshwi hivyo. Na zamani bwana tunacheza mpira tunakwenda Pemba tunakutana na ushindani mkubwa. Hizo Jamhuri unazosikia Mwenge nani, wachezaji wa Taifa Stars walikuwa wanatoka Pemba, mmoja ile Abdalla. Kwa hivyo leo mimi nasikitika sana sana kuziona timu za taifa za Tanzania eti kuna mchezaji mmoja tu kwa sababu anacheza Yanga. Ukitaka kucheza Taifa Stars sasa hivi lazima ukacheze Dar es Salaam. Zile wapo wanatazama macho tu, hawafai. Na mimi mwisho wangu huko pendekezo langu ZFA wajiuzulu, yupo caretaker committee. Mambo haya Dar es Salaam yashafanyika. Kulikuwa na ugomvi pale mwaka 2002, mimi niko pale kocha wa Taifa Stars niko Ndolanga na Mwangura walikuwa wanagombana kila siku na mtu kila mtu ana kundi lake. Serikali ilikuwa inaweza kuingilia mpira. Kuna watu wanadanganya tu na ile serikali haingilii mpira. Sasa mbona kionyesha mchezo anajenga serikali na unatumia wewe? Hao wanatubabaisha tu. Sasa hivi imefika hali bwana ZFA kuwepo na caretaker committee na FIFA tukiwashauri wanaweza kukubali, kwa sababu mwongozo ulitumika siku zile 2002 ilikuwa pale mtafaruku mpaka serikali ikakasirika, ikaomba mwongozo FIFA, jamani tufanyeje? Wakaja mtu mmoja FIFA, mbona iliumbwa pale caretaker committee, katibu alikuwa Mwina na Kuda, walifungia. Mbona maanake kuna watu wanadanganya, wanajua sijui serikali bila pesa FIFA inafungia uongo. Au FIFA watu ati hao FIFA ni watu. FIFA wanaheshimu serikali za nchi zote duniani. Leo mashindano ya Qatar ya World Cup, si wameomba ruhusa kwa serikali? Au FIFA tu wamekuja tu wameandaa pale, si wamekaa na serikali, wameomba ruhusa na wamepewa. Kwa hivyo hii kudanganyana tu, serikali ni serikali ina haki ya kuingilia michezo kabisa. Niwaambie, tunaumia leo. Zanzibar haitakikani wachezaji. Mimi juzi nimezungumza na wachezaji pale wilaya Magharibi B, nilialikwa pale kwenye sherehe, kuna timu ya under 17 sijui wameshinda. Kwa hivyo mwenyekiti wa ZFA Magharibi akawafanyia tafrija kule Fumba. Nikamwambia nyinyi wachezaji mjijue kwamba ile Taifa Stars ni timu yenu, mna haki ya kucheza mle kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Tatizo ni viongozi wenu tu kwa ZFA. Maana kila leo jambo lote linafanywa TFF, wao wamekaa kimya wanasema macho. Hata kutia mkataba na Vodacom viongozi wa ZFA hawapo. Sasa maana yake nini? Wakae pale, ile timu ni yao pamoja. Na mambo haya zamani yalikuwa yanafanyika. Hakuna doubt bwana, zamani kila kitu kilikuwa kinafanyika. Kocha akija anakuja hapa kuteua wachezaji wanaungana na timu. Leo kocha haji, Anakaa kule kule na waandishi wa habari, mimi nimechagua wachezaji 19. Zanzibar kuna vipaji vya soka. Afrika Mashariki nzima tulikuwa na mpango mzuri sisi. Wazee hao washaondoka, washafariki, kina Said Ali, kina wangapi, tulikuwa na mambo yetu mazuri. Lakini sasa tatizo kubwa ninakwambia, watu wanakwenda kugombea mpira ZFA kutafuta umaarufu tu. Hakuna sheria, hakuna nini, hakuna utaishaji. Na sasa ninakwenda kwenye upande wa pili. Timu za taifa za Tanzania za wanawake, hakuna mchezaji hata mmoja kutoka Zanzibar. Mpira unaendeshwa kwa ubinafsi. Huo mpira wa wanawake Zanzibar sasa hivi unaendeshwa kwa ubinafsi. Juzi yalifanyika mashindano Azam pale Afrika Mashariki, wachezaji wametafutwa barabarani, kwa sababu ukitaka kutafuta wachezaji wa timu ya taifa unaandaa mashindano, then ndio unachukua timu national team. Sudan Kusini wameunda juzi timu miaka mitatu tu, nilikuwa naye katibu wangu nilikuwa naye pale Azam pale Chamazi. Timu ya Zanzibar imekuwa goli 7 na Sudan Kusini. Sudan Kusini wameanza mpira juzi. Sisi Zanzibar tumeanza mpira toka 2002. Tumefungwa na Sudan Kusini ambao wameanza mpira juzi. Kwa hivyo Zanzibar bwana, mpira wa wanawake unaendeshwa kwa ubinafsi, na ili muliangalie vizuri nafasi za masomo kutoka Misri, majina hayo kwa hayo yanapelekwa Misri. Viongozi wa ZFA wapo tu wamekaa kimya, wanazama macho. Hili liangalieni. Tutengeneze mpira kwa maslahi ya wachezaji, kwa maslahi ya nchi. Mpira ni jamii, mpira huongozwa na mtu mmoja. Kwa hivyo jamani, mimi naomba nimalize, lakini Mheshimiwa Waziri, napenda unielewe vizuri kusudi langu. Tujenge mpira wa Zanzibar na wa Tanzania kwa pamoja. Kama kuna mtu kakereka kelele na maneno yangu kidogo, naomba nisamehe, lakini tumezungumza ukweli halisi. Tunaomba tena, kabla sijamaliza kuondoka, wachezaji wa zamani wapewe nafasi katika kuongoza soka la Zanzibar.